Let us give a shout unto the Lord.
Ni Mungu wako. Tukamshangilia Bwana.
Give a shout unto the Lord.
Mpe Bwana sadaka ya kelele.
Give a shout offering unto the Lord.
Mshangilie Bwana.
Give a shout offering unto the Lord.
Mpe Bwana sadaka ya shangwe.
Amen.
Amen.
Jehovah is the God of impartiality. Jehovah, the impartial God, is what we are preaching this afternoon. Hallelujah.
Hallelujah.
He is not a respecter of personalities.
Yeye sio wa kumpendeza mwanadamu.
Amen.
Hallelujah.
Before we sit down, let us read a verse there in the presence of God. Romans 1:16.
Warumi 1:16.
Bible says, "For I am not ashamed of the gospel of Christ." Somebody say, I am not ashamed
Mtu aseme
I am not ashamed
of the gospel of Christ.
sitaionea haya Injili ya Bwana.
of the gospel of Christ.
I will never be ashamed of the gospel of Christ.
I will never be ashamed of the gospel of Christ.
Sitawahi haibikia ionea haya Injili ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
For it is the power of God unto salvation to everyone who believes,
Na wokovu kwa kila mmoja anayeamini.
to the Jew first
Kwa Wayahudi kwanza
and also to the Greek,
na pia kwa Wagiriki, kwa Wayunani.
kwa Wayunani. Hallelujah.
Hallelujah.
I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone who believes, to the Jew first and to the Greek also. You may take up your seats in the presence of God.
Unaweza keti katika uwepo wa Mungu.
God does not show partiality. Mungu haonyeshi kipendeleo.
Mungu haonyeshi kipendeleo.
He is the God of all people.
Yeye ni Mungu wa kila mmoja.
He is the creator of mankind.
Yeye ndiye aliyeumba wanadamu.
He is the creator of all living things.
Yeye ndiye aliyeumba viumbe vyote vilivyo na uhai.
He is the creator of everything that has breath,
Yeye ndiye aliyeumba viumbe vyote vilivyo na uhai.
whether animals or vegetation,
Wawe wanyama hao mimea.
wild animals or domestic animals,
Wanyama wa porini hao wanyama wa nyumbani.
birds of the air and the fish of the sea.
Ndege wa angani na samaki wa baharini.
He is the creator of all.
Yeye ndiye aliyeviumba vyote.
And the Bible says what he has made clean, we should not call unclean.
Na Biblia inasema kile ambacho amekifanya kitakatifu hatupaswi kukiita kiovu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
In the book of John chapter 3 verse 16, don't read. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes, whosoever, whether a Jew or a Gentile, shall not perish, but have everlasting life.
Yule ambaye anayeamini hawe Myahudi ama Myunani hataangamia.
The other day we saw that God is now commanding all men everywhere to repent,
Wakati wa Jumapili iliyopita tuliona Mungu anaamurisha kila mmoja kila pahali akatubu.
because it is the will of God that everyone enters heaven.
Kwa maana ni mapenzi ya Mungu kila mmoja akafike mbinguni.
It is the will of God that everyone enters the promised rest.
Ni mapenzi ya Mungu kila mmoja akafike kupumzishwa kwa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
And we must know that for us or for anyone to enter that rest,
Na tunapaswa kujua ya kwamba ndio mmoja akaweze kufikia hilo pumzisho,
they must believe in Jesus,
lazima wawe wanamwamini Kristo,
that he is Lord over their lives
ya kwamba yeye ni Mungu kwa maisha yao,
and that he was raised from the dead by God.
na kwamba alifufuliwa kutoka kwa wafu na Mungu.
And this love is for all.
Na huu upendo ni wa kila mmoja.
Anyone who cares to believe
Yule mmoja ambaye hanajali kuamini
qualifies to enter heaven.
anahitimu kuingia mbinguni.
Everyone who cares to call Jesus Lord
Kila mmoja anayejali kumuita Kristo Mungu
gets access to the eternal mansion.
yuko na upenyo katika maisha ya milele.
There is a mansion that is eternal.
Kuna nyumba kubwa ambayo ni ya milele,
That is the New Jerusalem.
ambayo ni Yerusalemu mpya.
When I meditate about the New Jerusalem, I am filled with joy in my heart, because I know after all we are going somewhere.
Wakati anapofikiria kuhusu Yerusalemu mpya, huwa anajazwa na furaha moyoni mwake, kwa sababu anajua tunaenda pahali.
Our salvation is not in vain.
Wokovu wetu sio wa bure.
Tell your neighbor your salvation is not in vain.
Ambia jirani yako wokovu wake sio wa bure.
Accepting Jesus is not vanity.
Kumkubali ye Kristo sio kwa bure.
Receiving Christ is not vanity.
Kumpokea Kristo tu sio kwa bure,
But it is the power of God of salvation.
bali ni nguvu za Mungu za wokovu.
It is the power of God that transforms people's lives.
Ni nguvu za Mungu ambazo zinabadilisha maisha ya watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Acts chapter 10, let's rush there. What was impossible, Baba, you made possible. Jesus, yeah. Jesus, yeah. You have done it again. Jesus, yeah. In your special way, what was impossible, Baba, you made possible. Jesus, yeah. You know what Jesus did on the cross of Calvary?
Unajua ni nini Mungu alitenda katika msalaba Kalvari?
In his own special way, he made what was impossible possible.
Kwa njia yake ya kipekee alifanya yale ambayo hayangewezekana kuwezekana.
We were supposed to die eternally because we were sinners.
Tungekufa tu kwa sababu tulikuwa wenye dhambi.
But Jesus decided to change that.
Na Yesu akaamua kubadilisha hayo.
He went on the cross and died on behalf of those who are sinners,
Akaenda akawekwa msalabani na akafa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi,
so that they can enter heaven just like him.
ndio wakaweze kuingia mbinguni tu kama yeye.
It was a special way that he did and turned things around.
Ilikuwa ni njia ya kipekee ambayo alifanya na akabadilisha mambo.
When we say that Jehovah has the final say in our lives,
Wakati tunaposema Mungu yuko na
it is actually biblical.
ni kibibilia,
It is according to the word of God.
ni kulingana na neno la Mungu, kwa sababu yuko na usemi wa mwisho.
Because he has the final say. Why am I saying he has the final say?
Kwa nini anasema yuko na usemi wa mwisho?
Just a flashback on the cross of Calvary.
Kufikiria tu nyuma katika msalaba wa Kalvari.
Jesus was crucified between two thieves.
Yesu aliwekwa kwa msalaba katikati ya wezi wawili.
One of them mocked him.
Mmoja alimdharau
He was sent to hell.
akatumwa jehanamu.
The other one recognized him.
Mwingine alimtambua
And Jesus gave him to live again.
na akampa kuishi tena.
He told him, tonight or today, I will be with you in the Hades.
Akamwambia, siku ya leo nitakuwa nawe,
I will meet you down there, and I will resurrect with you.
nitapatana na wewe hapo chini na nitafufuka na wewe.
Jesus had the final say over the thief who recognized and believed him.
Yesu alikuwa na usemi wa mwisho juu ya yule mwizi ambaye alimtambua.
He had already been condemned.
Alikuwa ashahukumiwa.
He had already been judged and given to be crucified.
Alikuwa ashahukumiwa na akapeana ili akatundikwa msalabani.
But Jesus saved his life even after even laws had condemned him.
Lakini Yesu akaokoa maisha yake. Sheria zilikuwa zishamhukumu.
Yani sheria za dunia zikisha mhukumu, Yesu alimpa uzima.
Kwa sababu Yesu ndiye aliye na neno la mwisho kwa maisha ya muumini. Hallelujah.
Haleluya.
That is why I tell you, you should listen to what God says.
Ndio maana ninakwambia unapaswa kusikiza kile Mungu anachosema.
It doesn't matter how bad your situation is.
Haijalishi hali yako iko mbaya kiasi gani.
With God, you still have a chance.
Ukiwa na Mungu bado uko na nafasi.
With God, you still have a chance.
Ukiwa na Mungu bado uko na nafasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Just like the thief on the cross.
Kama tu vile mwizi katika msalaba.
Even though crucifixion was irreversible,
Ingawa kuwekwa kwa msalaba hakungerudishwa nyuma,
but he was born again.
bali aliokoka tena.
He was saved by this lifesaver.
Aliokolewa na yule wa kuokoa uhai.
Jesus is our lifesaver.
Yesu ni wa kutuokoa,
And he doesn't show partiality in saving.
na huwa haonyeshi kipendeleo wakati anapookoa.
Wala habagui. Yeye habagui. Praise God.
Bwana asifiwe.
He is an impartial God.
Yeye huwa habagui.
The gospel that we preach today is worth standing for.
Injili ile ambayo tunahubiri siku ya leo ni ya kusimamia,
It is worth boasting about because it is the power.
ni ya kuringia tu, kwa sababu ni nguvu.
It is the only power.
Ndizo tu nguvu pekee.
Are you listening to me?
Unasikiza?
The gospel of Christ is the only power
Injili ya Kristo tu ndiye nguvu pekee ya wokovu.
to salvation. It is the only power
Ndiyo nguvu tu pekee
to make somebody a child of God.
ya kumfanya mtu kuwa mtoto wa Mungu.
Jesus came for his own,
Yesu alikuja tu kwa wale ambao ni wake,
but they rejected him.
bali walimkataa.
But as many as received him,
Lakini kama vile wengi walivyompokea,
the Bible says to them, he gave the power
Biblia inasema kwa wao aliwapatia nguvu, aliwapatia nguvu ya kufanyika wana wa Mungu.
to become children of God. You should not forget that.
Haupaswi kusahau hiyo.
When somebody asks you, how did you get or become a child of God?
Wakati mtu anapokuuliza ni jinsi gani ulifanyika kuwa mtoto wa Mungu,
Tell them, Jesus gave me the power.
waambie Kristo alinipatia nguvu.
You cannot become without power.
Hauwezi fanyika bila nguvu.
You cannot be born without power.
Huwezi zaliwa bila nguvu.
Even to the expectant women,
Hata kwa wale wamama wajawazito
for them to deliver a child, they must apply power.
ndio wakaweze kujifungua mtoto, lazima watumie nguvu.
They must apply force for the child to come out.
Lazima watumie nguvu ndio mtoto akapatikane.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus was being crucified,
Wakati Yesu alipokuwa anawekwa msalabani, alitumia nguvu.
he applied power. He asked for power to overcome the humiliation of the cross.
Aliuliza nguvu ili akashinda majaribu ya msalabani,
And God gave him the power.
na Mungu akampatia nguvu.
That is why he was able to overcome the cross.
Ndio maana aliweza kushinda msalaba.
That is why him alone
Ndio maana yeye peke yake anahitimu
qualifies to save sinners.
kuokoa wenye dhambi.
Him alone qualifies to give power to men to become children of God.
Yeye peke yake anahitimu kupeana nguvu, kupatia wanadamu ili wakawe watoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
There is a story in the book of Acts chapter 10.
Kuna historia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10.
A very long story.
Historia ndefu.
Now there was a certain man in Caesarea called Cornelius,
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio,
a centurion of the band called the Italian Band.
akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia,
He was in charge of 100 men.
mtu mtaua mchaji wa Mungu,
Just like we have a company of hundreds in the army barracks. They are called companies. A devout man, in brackets, but unsaved.
mtu mtaua mchaji wa Mungu.
Lakini asiyeokoka.
Yeye lakini asiyeokoka.
And one who feared God with all his house, but unsaved.
Yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Which you have skipped, which gave much alms to the people, but unsaved. He was a devout man, but unsaved.
Alikuwa ni wa kujituma lakini hakuwa ameokoka.
He feared God with all his house, but unsaved.
Aliogopa Mungu pamoja na nyumba yake lakini hakuwa ameokoka.
He gave alms, much alms to many people, but unsaved.
Alipeana msaada kwa watu wengi lakini hakuwa ameokoka.
He prayed to God always, but he was unsaved.
Aliomba Mungu kila wakati lakini hakuwa ameokoka.
He saw a vision evidently about the ninth hour of the day, but which did not save him. An angel of God coming into him and saying unto him, Cornelius. The angel knew him by his name, but the man was unsaved. And when he, Cornelius, looked on him, that is the angel, he was afraid and said, What is it, Lord? And he, the angel, said unto him, Your prayers and your alms are come for a memorial before God. And now send men to Joppa and call for one Simon, whose surname is Peter. Praise the name of God. I want to skip to verse number 9. And on the morrow, as they went on their journey and drew near unto the city of Joppa, Peter went up on the housetop to pray about the sixth hour. And he became very angry and would have eaten. But while they made ready, he fell into a trance and saw heaven open and a certain vessel descending unto him. A city had been a great sheet knit at the four corners and let down to the earth, wherein were all manner of four-footed beasts of the earth and wild beasts and creeping things and fowls of the air. And there came a voice to him, Rise, Peter, kill and eat. But Peter said, Not so, Lord, for I have never eaten anything that is common or unclean. Verse number 5, 15. Verse 15, the Bible says, And the voice spoke unto him again the second time, What God has cleansed, that call not thou common. Somebody say, What God has cleaned,
Kile ambacho Mungu ametakasa
do not call it unclean.
usikiite najisi.
Hallelujah.
Haleluya.
This, the Bible says, was done 3 times.
Biblia inasema haya yalifanywa mara tatu.
And while Peter was thinking about the vision or what the Spirit was telling him, the Bible says the Spirit of God said unto him, Behold, 3 men seek you.
Na wakati Petro alikuwa anafikiria
And the 3 men, I want to summarize the story. The 3 men are the 2 servants of Cornelius the centurion and his bodyguard.
hao watu watatu ni wafanyikazi wa Kornelio Msenjerio na
Alikuwa tumuite tu Kornelio. Hallelujah. Watumishi wake wawili na mtumishi mmoja aliyesimama mbele zake kila wakati. That is what we are calling the bodyguard. Praise the name of God. And these 3 men came to Simon Peter while he was camping at the tanner's house in Joppa. And they brought in the news which the angel of God had delivered to Cornelius. Praise God.
Bwana asifiwe.
And when they brought him the news,
Na wakati walipomletea hizo habari,
before they could knock and enter,
kabla wabishe na waingie,
the Holy Spirit of God appeared unto Peter and spoke to him.
Roho wa Mungu akamtokea Petero na akamwambia,
and told him, "Behold, there are three men down there who are waiting to see you. They seek you. They are messengers from Cornelius' house."
wako watu watatu wanaokutafuta.
And the Spirit of God told Peter to go down, and Peter went.
Roho wa Mungu akamwambia Petero toka, na akatoka.
Let me tell you the beauty of hearing the voice of God.
Wacha nikwambie uzuri wa kusikia sauti ya Mungu.
God speaks, then you hear like you have heard, and it is not like you have heard.
Mungu ananena alafu unasikia ni kama umesikia na ni kama hujasikia.
But he has already communicated. Praise God.
Lakini ameshaongea.
And you have to be very alert when the Spirit of God is talking to you.
Na lazima uwe mwangalifu wakati Roho wa Mungu ananena nawe.
In the morning, we were not in the morning, but afternoon brief, we were asked, who has ever heard the voice of God? I don't know whether it is true you have heard, or maybe you said it for the sake of saying it.
Adhuhuri tuliulizwa ya kwamba ni nani aliwahi sikia sauti ya Mungu.
But let me tell you, God speaks.
Lakini wacha nikwambie Mungu huwa ananena.
I have heard the voice of God speak.
Yeye amesikia sauti ya Mungu ikinena.
I have heard the Holy Spirit speak.
Amesikia Roho Mtakatifu akinena.
And he hasn't spoken to me for a long time.
Na hajamuongelesha kwa muda mrefu.
As in for a long period.
Kwa muda tu mrefu.
He speaks shortly.
Huwa anaongea tu kwa kifupi.
The several times I have heard him speak,
Zile mara ambazo amesikia akiongea
he is not long.
sio kwa muda mrefu.
He speaks briefly.
Anaongea tu kwa kifupi.
But he gives you revelation
Lakini anakupatia ufunuo.
to go and search what he was saying.
Uende ukatafute kile ambacho alikuwa anasema.
And after searching, you do.
Na ukishatafuta unafanya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But many people fail to advance after hearing the voice of the Holy Spirit because of disobedience.
Lakini watu wengi wanakosa kuendelea wanaposikia Roho wa Mungu kwa sababu ya kutotii.
But unlike Peter,
Kama tu Petero.
yani sio kama Peter. Petro alikuwa mtiifu, he obeyed.
Sio kama Petero.
When the Spirit spoke, he heard.
Alikuwa mtiifu wakati Roho aliongea alisikia.
And he knew it was the Spirit of God speaking.
Na alijua alikuwa ni Roho wa Mungu anaongea.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
You know, when you are filled with the Holy Spirit, you will know when he speaks.
Unajua kama umejazwa na Roho Mtakatifu utakuwa unajua wakati anaongea.
Because he doesn't speak anyhowly.
Kwa sababu huwa tu haongei tu kila wakati ovyo ovyo.
He speaks with a voice you can hear.
Anaongea kwa sauti ambayo unaweza ukasikia.
But you hear with the internal ears.
Lakini unasikia kwa masikio ya ndani.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
He speaks and you go like, what did he say? Who spoke to me?
Ananena alafu unaenda tu ukijiuliza ni nani amenena nami.
So he spoke to Peter and told him, three people seek you down. Go and accompany them. And the Bible records that Peter accompanied these men.
Biblia inanakili ya kwamba Petero alienda na hao watu watatu.
And when he got into the house of Cornelius,
Na wakati alipofika katika nyumba ya Kornelio,
I don't know how Peter appeared.
hajui ni jinsi gani Peter alitokea.
It is like Peter's appearance was like that of God.
Ni kama kutokea kwa Petero kulikuwa ni kama huko kwa Mungu.
Because when he knocked into the entrance to Cornelius' house,
Kwa sababu wakati alipobisha katika mlango wa Kornelio,
and the door was open, the Bible says Cornelius bowed, he fell down and worshipped Peter.
wakati mlango ulipofunguliwa, Kornelio alipiga magoti na akamwabudu Petero.
But Peter raised him up and told him, "Guy, I'm just a man. Don't worship me. Don't do this to me."
Petero akamuinua na akamwambia, mimi ni mwanadamu tu kama wewe, usiniabudu.
So Peter must have entered in a different appearance.
Kwa hivyo Petero lazima aliingia na muonekano mwingine,
An appearance that Cornelius had not seen before.
muonekano ambao Kornelio alikuwa hajauona.
That's why he fell and worshipped him.
Ndio maana alipiga magoti na akamwabudu.
But Peter told him, "I am just a messenger of God.
Petero akamwambia, mimi tu nimetumwa na Mungu.
I have come to hear what you have to tell me.
Nimekuja nisikie kile ambacho utaniambia.
But this Peter was saying so that he can confirm the message of God.
Petero alikuwa anasema haya ili akathibitisha ujumbe wa Mungu.
What was needed at that time was the message that God gave to Peter.
Kile ambacho kilihitajika ni ule ujumbe ambao Mungu alikuwa amempea Petero.
And when Peter was given the opportunity to speak,
Na wakati Petro alipewa nafasi ya kuzungumza,
the Bible says he opened his mouth
Biblia inasema na akafungua kinywa chake
and said these words recorded in Acts 10:34.
na akasema maneno haya ambayo yamenakiliwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Then Peter opened his mouth and said, "Of a truth I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he who fears him and works righteousness is accepted with him." That is verse number 34. Acts 10. The word which God sent unto the children of Israel, preaching peace by Jesus Christ. He is Lord of all. That word I say, you know, which was published throughout all Judea and began from Galilee after the baptism which John preached, how God appointed or anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed of the devil, for God was with him. Now, these words Peter spoke as he introduced his message to the household of Cornelius.
Haya maneno Petero aliongea akiendelea kuleta ujumbe wake kwa nyumba ya Kornelio.
And while Peter continued preaching or speaking to them,
Na Petero alipokuwa anaendelea kunena na wao,
the Bible says that the Holy Spirit fell on all of them.
Biblia inasema na Roho Mtakatifu akashuka akajaa kila mmoja.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit fell on all of them which heard the word.
Roho Mtakatifu akashukia kila mmoja aliyesikia hilo neno.
And they of the circumcision, which are the Jews which believed, were astonished, as many as came with Peter, because that on the Gentiles also was poured out the gift of the Holy Spirit. Hallelujah. I mean to say that after the Holy Spirit fell upon the men who listened to Peter,
Anamaanisha kusema wakati Roho Mtakatifu aliposhukia wale wanaume ambao walimsikiza Petero,
the Jews who were with Peter were astonished.
Wayahudi ambao walikuwa na Petero walishikwa na mshangao.
Astonished because even the Gentiles are received the Holy Ghost.
Walishangaa kwa sababu hata wale ambao walikuwa kwa nyumba walimpokea Roho Mtakatifu.
But I thank God because the gift of the Holy Spirit is not to a selected few,
Namshukuru Mungu kwa maana Roho Mtakatifu sio wale ambao wamechaguliwa,
but it is a gift of God which has been given to us and to many throughout the nations,
bali ni zawadi ya Mungu ambayo amepeana kwa mataifa yote na kila mmoja.
so that whoever believes and is baptized
Ndio kwa kila mmoja anayeamini na kubatizwa
can also be baptized with the Holy Ghost
pia naye akabatizwa na Roho Mtakatifu
and be overshadowed by power from above.
na akawa yamejazwa na nguvu kutoka juu.
And it is not to specific Jews,
Na sio tu kwa Wayahudi ambao wametengwa,
but also to the Greeks.
bali pia kwa Wayunani.
That is why I began by reading Romans 1:16.
Ndio maana alianza kusoma Warumi 1:10.
This power Of God which brings salvation,
Hizi nguvu za Mungu ambazo zinaleta wokovu
it brings salvation not to the Jews alone,
hazileti wokovu kwa Wayahudi peke yao,
but to the Gentiles also.
pia kwa kila mmoja.
As long as one believes,
Kila mmoja anapoamini
they have the right to become children of God.
wanafanyika kuwa wana wa Mungu.
Blessed be the name of God.
Bwana asifiwe.
So you should know that today,
Kwa hivyo unapaswa ujue hiyo siku ya leo.
the salvation that God has given us
Ule wokovu ambao Mungu ametupatia
is a salvation to all nations, which was given through Jesus
ni wokovu wa mataifa yote ambao ulipatiana kupitia kwa Kristo,
to be preached to every creature.
ukahubiriwa kwa kila mmoja.
Anything that can breathe and believe
Kile chochote ambacho kinaweza amini na uhai kinapaswa kuhubiriwa.
deserves to be preached unto. And that is why God had brought the vision to Peter
Ndio maana Mungu alileta haya maono kwa Petero
to clarify to him that everything that comes from God
ili akamfunulia kila kimoja ambacho kinatoka kwa Mungu.
is not common, is not unclean, can be cleansed by the blood of Jesus.
Sio cha kawaida, sio kinajisi, kinaweza takaswa na damu ya Yesu.
Remember the sheet that Peter saw. Yani kile kitu alichokiona katika maono, it came from above. It was not coming from beneath.
Kilikuja kutoka juu, hakikutoka chini,
It was coming from God.
kilikuwa kinatoka kwa Mungu,
And it had all manner of animals, four-footed animals,
na kilikuwa kimejawa wanyama wote wenye miguu minne
and all manner of birds of the air.
na ndege wote wa angani.
And a voice came to Peter telling him,
Na sauti ikamjia Petero ikimwambia,
Peter, arise, kill and eat.
Petero, amka, uue na ule.
But Peter was like, no, no, you know, God, that I have not eaten anything unclean.
Petero akamwambia, hasha, mimi sijakula kitu ambacho ni najisi.
But the voice spoke unto him again, telling him, do not call what I have cleansed unclean.
Na sauti ikamtokea tena ikamwambia, usiite kile ambacho nimesafisha kinajisi.
So now arise and go to the city, and I will show you what to do.
Kwa hivyo sasa amka, enda huko mjini na nitakuonyesha kile ambacho utafanya.
I will tell you what to do.
Nitakwambia ni nini utafanya.
Just accompany the man and listen to my leading.
Enda tu na hao watu na ukasikize nikuongoze.
And Peter went and he preached the gospel, and the Spirit of God came down in a mighty way and outpoured himself unto all who were in that room.
Na Petero akaenda na akaihubiri Injili, na Roho wa Mungu akashuka kwa njia ya kipekee na akaingia kwa kila mmoja ambaye alikuwa katika hicho chumba, na kila mmoja akashangaa nini inatendeka.
And everybody was surprised. What is happening? Even the Gentiles who have not been baptized
Hata wale wenye nyumba ambao hawajabatizwa
have also received the Holy Ghost, have also received the gift of the Holy Spirit.
pia wamempokea Roho Mtakatifu, wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu
And then Joel says, and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, upon all flesh.
juu ya kila mmoja.
Why are we saying that our God, the God we preach, is the God of impartiality?
Kwa nini tunasema ya kwamba Mungu wetu, Mungu ambaye tunaabudu, sio Mungu wa kipendeleo?
Because the gift of life that he has given us
Kwa sababu ile kipawa cha uhai ambacho ametupatia, amepatia kila mmoja.
is unto all. Praise God.
Bwana asifiwe.
And the gift of the Holy Spirit is unto all flesh.
Na zawadi ya Roho Mtakatifu ni kwa kila kiumbe.
So it ought not to be a surprise to the Jews who were in the room,
Kwa hivyo haikupaswa kuwashangaza wale Wayahudi walikuwa katika nyumba,
because the gift of the Holy Spirit is unto all men.
kwa sababu kipawa cha Roho Mtakatifu ni cha kila mmoja.
Anyone can receive from God
Yeyote anaweza pokea kutoka kwa Mungu.
as long as they are devout, as long as they are righteous, as long as they believe.
Bora tu wanyenyekee, bora tu ni watakatifu, Bora tu wanaamini.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Cornelius was full of good deeds,
Kornelio alikuwa amejawa na matendo mema,
but he had not received the baptism of Christ.
lakini hakuwa amepokea ubatizo wa Kristo.
After they were filled with the Holy Ghost, and all of them spoke in tongues.
Walipojazwa na Roho Mtakatifu na wote wakanena kwa ndimi,
After they were done soaking in the Holy Spirit,
walipomaliza kuzama katika Roho Mtakatifu,
Peter asked, what can deny these people from being baptized in waters?
Petero akawauliza, ni nini inaweza wanyima kubatizwa katika maji?
And he went ahead and baptized them.
Na akaenda mbele na akawabatiza, na wakaokoka.
And they were saved. They were born again.
Wakaokoka.
Cornelius, together with all his household,
Kornelio na kila mmoja wa nyumba yake
they received salvation.
walipokea wokovu.
And now I believe afterwards,
Na naamini baada ya hayo
his alms and good deeds,
mikono yake na matendo yake mema.
as in matendo yake mazuri na misaada aliyopea watu, it made more sense in the eyes of God than before. Because remember, there before he was giving alms.
Kumbuka alikuwa anapeana.
Alikuwa anapeana yani vipawa ama msaada. Alms ni msaada. He was giving alms and helping many people.
Alikuwa anapeana misaada na kusaidia watu wengi, lakini hakuwa ameokoka
But he was unsaved because he hadn't had an encounter with God.
kwa sababu hakuwa amepatana na Mungu.
The only difference or the differentiating point or junction is the encounter with Jesus.
Mahali tu kuna tofauti tu ni pale pa kupatana na Kristo.
When Cornelius had an encounter with Jesus
Wakati Kornelio alipatana na Mungu
and the Spirit of God was poured unto him,
na Roho Mtakatifu akamjaa,
it made a whole lot of difference.
ilileta utofauti
And he became a different man.
na akawa mtu mtofauti,
He became a different centurion.
akawa msenjerio tofauti,
He became a man filled with good deeds.
akawa mtu tofauti ambaye amejawa na matendo mema.
And all his household became a different household
Na pia nyumba yake yote ikawa ya watu ambao wamebadilishwa,
because they received God in their house.
kwa sababu walimpokea Kristo kwa nyumba yao,
Because they welcomed Jesus into their house.
kwa sababu walimkaribisha Mungu kwa nyumba yao.
They were no longer the same.
Hawakubaki jinsi walivyokuwa.
And because God does not show partiality,
Na kwa sababu Mungu haonyeshi kipendeleo,
He saved them.
aliwaokoa.
Because God sent Jesus for all,
Kwa sababu Mungu alituma Yesu kwa wote, pia wao waliokoka.
they too were born again. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
There are many who walk around and listen to us.
Kuna wengi ambao wanatembea tu huku na wanatusikiza,
Even those who are of the Muslim religion.
na hata wale ambao ni Waislamu.
Some of them are full of good deeds.
Wengi wao wamejawa na matendo mema.
Some of them pray genuinely.
Wengine wanaomba tu,
Some of them fast genuinely.
wengine wanafunga na kuomba vizuri.
But the only difference is that they have not accepted Jesus to be their Lord and Savior.
Na tofauti tu ni kwamba hawajamkubali Kristo kuwa mwokozi wao.
I pray that if there be a Muslim who is listening to me,
Naomba kama kuna Muislamu ambaye anatusikiza,
you can give a chance to your life and receive Jesus, and He will change it like He changed the life of Cornelius.
naweza patia nafasi maisha yako na umpokee Kristo, na atabadilisha kama alivyobadilisha maisha ya Kornelio.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
There are religious people out there who help genuinely, who pray genuinely, who fast genuinely.
Kuna watu wengi hapo hawakwenda kanisani, wale ambao wanasaidia tu, wale ambao wanaomba tu, wale ambao wanafunga.
But the only difference is that they have not surrendered their lives to Jesus.
Tofauti ni kwamba hawajapeana maisha yao kwa Yesu.
I am calling unto such people and telling them that Jehovah is not a God of partiality.
Naita hao watu na kuwaambia kwamba Jehova yeye sio Mungu wa kipendeleo.
Jesus is not the Lord of partiality.
Yesu yeye sio Mungu wa kipendeleo.
He died for all of us so that whoever believes in him will not perish, but have an eternal life.
Alikufa kwa kila mmoja, ndio ya kwamba kila anayeamini hataangamia, bali atakuwa na uzima wa milele.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Glory be to Jesus to the highest.
Utukufu kwa Mungu.
Anyone can receive Jesus anytime.
Yeyote anaweza pokea Mungu wakati wowote.
There are people who are of the SDA religion
Kuna watu ambao ni wa SDA,
who pray genuinely, who fast genuinely,
wale ambao wanaomba Mungu kwa haki, wale ambao wanafunga kwa haki,
who give alms genuinely.
wale ambao wanatoa misaada tu kwa haki,
But the only gap they have between them and God
na ule utofauti tu walio nao kwao na Mungu
is that they have not given Jesus a chance.
ni ya kwamba hawajampatia Kristo nafasi.
If you give Jesus a chance in your life,
Ukimpatia Kristo nafasi kwa maisha yako,
he will take it and mold it and change it forever.
ataichukua na ayatengeneze na ayabadilishe milele,
And your name will begin to make a meaning
na jina lako litaanza kuwa na maana kuanzia hapo kwenda mbele.
from then moving forward. I don't know who I am talking to.
Sijui ni nani anazungumza naye,
Maybe I am talking to somebody in the house, or maybe I am talking to somebody out there.
labda anazungumza na mtu aliye katika nyumba, ama anazungumza na mtu ambaye yuko nje.
There are people who have strong beliefs
Kuna watu ambao wanaamini kwa nguvu
in whatever they believe.
kile ambacho tu wanaamini,
They help the needy genuinely.
wanasaidia wale ambao wako na mahitaji,
They pray a prayer to whatever they pray genuinely.
wanaomba tu maombi kwa kile ambacho wanaombea tu kwa haki,
But the only space which they need to fill
lakini ile nafasi wanapaswa kuijaza
is to allow Jesus.
ni kumruhusu Kristo,
Is to allow Jesus.
ni kuruhusu Kristo.
Jesus is not a partial Lord.
Kristo sio Mungu tu wa kipendeleo, yeye ni Mungu wa kila mmoja.
He is the Lord of all. He gave this salvation to the Jews first and then to the Gentiles also.
Alipeana huu wokovu kwa Wayahudi kwanza na kwa kila mmoja,
And that is where we came in.
na ndio maana hapo ndipo tuliingilia,
We came in and grabbed power.
tulikuja na tukapokea nguvu.
You know, somebody said power is not given.
Mtu alisema ya kwamba nguvu hazipeanwi,
Power is grabbed.
power huwa inanyakuliwa.
So when Jesus gave us power, I mean, we believed first.
Kwa hivyo wakati Yesu alitupatia nguvu, tuliamini kwanza
Then Jesus gave us power.
na Mungu akatupatia nguvu.
He did not give us power first.
Hakutupatia nguvu kwanza, lazima uamini kwanza ndio ukaweze kupokea hizo nguvu.
You have to believe for you to receive that power. Do I have a believer in the house today?
Yuko na wanaoamini katika nyumba, lazima uamini kwanza ya kwamba Yesu ni Bwana,
You must believe that Jesus is Lord and that he was raised from the dead by God.
ya kwamba alifufuliwa kwa Mungu na Yesu.
Then after that, you will be given power.
Na ukimaliza haya unapatiwa nguvu,
Now, when he gives you power,
na wakati anapokupatia nguvu
you receive that power and maintain that power by working righteousness, by seeking his kingdom and allowing him to be the controller of outcomes.
unapokea hizo nguvu na unajiwekea hizo nguvu kwa kufanya kazi kwa utakatifu, kwa kutafuta ufalme wake na kumruhusu ili akaongoze kila matokeo.
Sometimes we don't receive from God
Wakati mwingine hatupokei kutoka kwa Mungu
because we don't allow him to control outcomes.
kwa sababu hatumruhusu ili akaongoze matokeo.
Hallelujah.
Haleluya.
I know there are many things which are happening to your life this afternoon.
Najua kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa maisha yako adhuhuri ya leo.
I know there are many things that are happening to you presently.
Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika tu.
Some good things and some bad things.
Mengine ni mambo mazuri na mengine ni mambo mabaya.
But I have a message for you this afternoon.
Lakini yuko na ujumbe wako adhuhuri ya leo.
Trust in God's sovereignty.
Muamini Mungu.
Trust in God's power to change.
Amini nguvu za Mungu za kubadilisha.
Trust in God's power to transform issues.
Amini nguvu za Mungu za kubadilisha kila hali.
When the angel of God appeared to Cornelius,
Wakati malaika wa Mungu alimtokea Kornelio, hakuogopa, aliamini tu.
he didn't doubt. He believed. He received the message.
Alipokea ujumbe
And he sent for Peter.
na akamtumana Petero.
And when Peter received the message, he did not doubt, because the Holy Spirit had confirmed.
Na wakati Petero alipopokea ujumbe, pia naye hakuogopa, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amethibitisha.
This afternoon, don't doubt the word of God.
Adhuhuri ya leo usiwe na shaka na neno la Mungu.
I know I am talking to somebody in the house.
Najua anazungumza na mtu aliye katika nyumba,
And I know I am talking to someone out there.
na najua anazungumza na mtu ambaye yuko nje.
If you hearken unto the voice of God and believe the message, your life will no longer be the same.
Ukisikiza neno la Mungu, sauti ya Mungu, na uamini ujumbe, maisha yako hayatabaki vile.
God will Transform your life, and you will become a born-again Christian.
Mungu atabadilisha maisha yako na utakuwa Mkristo ambaye ameokoka,
And the story of your life
na historia ya maisha yako itaandikwa upya,
will be written afresh. And that story will bring many to the Lord.
na historia hiyo italeta wengi kwa Mungu.
When we begin to narrate how we met Christ,
Tukianza kuelezea ni jinsi gani tulipatana na Kristo,
it attracts many to the Lord.
inavutia wengi kwa wokovu,
May it be the case with you this afternoon.
na pia ikawe kwako pia,
May it be the case with you moving forward.
na ikawe hali yako kuendelea
In the name of the Lord Jesus.
kwa jina la Yesu.
Jesus, before leaving, he made a declaration in Matthew 24:14
Yesu kabla hajaondoka alitangaza kutoka kwa Mathayo 24:14
that this gospel must be preached
ya kwamba hii injili lazima ihubiriwe
to all nations, to all creatures, and then the end shall come.
kwa mataifa yote, kwa kila mmoja, na mwisho utakuja.
The Great Commission was like this: Go ye therefore
Enendeni nyinyi
and preach this gospel to all creatures, and whosoever believes and be baptized, hallelujah, and be baptized, these signs shall follow them.
mkahubiri hii injili kwa kila mkiumbe, na yule atakayeamini na akabatizwe. Haleluya! Na akabatizwe, hizi ishara zitawafuata.
Hallelujah.
Haleluya, zitawafuata.
Shall follow them. Cornelius' case was a special case.
Kornelio kesi yake ilikuwa ni ya spesheli.
He received the Spirit first before baptism.
Alipokea Roho kwanza kabla hajabatizwa, kubatizwa kwa maji.
Baptism in water. And once he was baptized,
Na wakati alipobatizwa,
the story changed.
historia yake ikabadilika,
May your story change from today.
na historia yako ikabadilika kuanzia leo.
May you receive Christ in your life.
Pokea Kristo kwa maisha yako.
He is not a partial God.
Yeye sio tu wa kipendeleo,
He gives his gifts without partiality.
anapeana vipawa vyake bila kubagua.
It is written somewhere else that if anyone lacks wisdom,
Imeandikwa tu pahali pengine ya kwamba kama mmoja atakosa hekima,
let him ask from God, who gives to all without partiality.
wacha akaulize kutoka kwa Mungu ambaye anapeana kwa wote bila kubagua.
If you ask from God genuinely,
Ukiuliza kwa Mungu kwa haki,
He will give you without partiality.
atakupatia bila kubagua,
Just like he gave unto Cornelius and his household.
kama vile alivyopeana kwa Kornelio na nyumba yake.
You have the power to save your household.
Uko na nguvu za kukomboa nyumba yako.
You have the power to deliver your children.
Uko na nguvu ya kukomboa watoto wako.
Lead your house to salvation.
Ongoza nyumba yako kwa wokovu.
Lead your servants to salvation.
Ongoza wafanyikazi wako kwa wokovu.
The impartial God is waiting this afternoon.
Yule Mungu ambaye sio wa kipendeleo anangojea.
When the angel of God spoke to Cornelius,
Wakati malaika wa Mungu aliponena na Kornelio,
he disappeared physically.
alipotea kwa muonekano,
But I don't think he disappeared completely.
lakini haoni kama alipotea kabisa.
He must have been there representing God
Alikuwa tu pale akiwakilisha Mungu
to see that the mission was completed.
ili akaone hii kazi imekamilika.
So when Peter came,
Kwa hivyo wakati Petero alikuja
led by the Holy Ghost, led by the Holy Ghost, Peter came carrying the Holy Spirit.
akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu, akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu, Petero alikuja akiwa amebeba Roho Mtakatifu.
You know initially where it began.
Unajua ilianzia wapi?
It is only the angel who spoke.
Ni malaika tu aliongea.
But when it got to Peter,
Lakini wakati ilipofika kwa Petero,
the level became better.
hali ikakuwa njema zaidi.
Touch somebody and wake them up.
Gusa mtu na umwamshe.
When it came to Peter, the level changed.
Wakati ilifika kwa Petero, hali ikabadilika.
The Holy Spirit himself spoke to Peter.
Roho Mtakatifu mwenyewe akanena na Petero.
And Peter, because he was Holy Spirit filled,
Na kwa sababu Petero alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, akaenda na hao wanaume akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
he accompanied the men full of the Holy Ghost. And other men also went with Peter
Na pia wanaume wengine walienda na Petero
as witnesses of what was about to happen.
wakiwa ni washuhuda wa nini ambacho kitafanyika.
So when Landed in Cornelius' house,
Kwa hivyo wakati Petero alifika kwa Kornelio,
no wonder he appeared differently.
ndio maana alitokea kwa utofauti.
No wonder he appeared like gods.
Ndio maana alitokea tu kama wa kiungu,
But anyway, he appears as he is.
lakini alitokea tu kama jinsi alivyokuwa.
The Bible in Psalms 82:6 says that we are gods.
Zaburi 38:2, 88.
86, 82 mstari wa sita. 82:6, the Bible says that we are gods. So Peter appeared like the God he is.
Kwa hivyo Petero alitokea tu kama vile yeye ni Mungu.
Peter appeared like his father.
Petero alitokea kama baba yake,
And Peter's father is God.
na baba ya Petero ni Mungu.
So Cornelius wanted to worship him
Kwa hivyo Kornelio alitaka kumwabudu
because he was full of power.
kwa sababu alikuwa amejazwa na nguvu.
May we leave this house full of power.
Na tukatoka kwa hii nyumba tukiwa tumejazwa na nguvu.
May we leave this house with a different appearance.
Tukatoka kwa hii nyumba tukiwa na muonekano mpya,
That when you enter a room, people will sense a difference.
ya kwamba ukiingia katika chumba watu wataona tu tofauti,
People will feel a difference.
watu watasikia utofauti.
And when you begin to speak,
Na ukianza kuzungumza mambo yataanza kufanyika.
things will begin to happen. The Holy Spirit will begin to move and fell upon men, even without you laying your hands on them.
Roho Mtakatifu ataanza kutembea na ajaze watu hata bila wewe kuwawekelea mikono.
May we be lifted to that level.
Tukainuliwe katika hicho kiwango,
May we be elevated to that level.
na tukainuliwe katika hicho kiwango.
And God can do it to you today.
Na Mungu anaweza akakutendea siku ya leo.
God can do it to me this afternoon.
Mungu anaweza akanitendea dhuhuri ya leo,
Because he is not a God of partiality.
kwa sababu yeye sio Mungu wa ubaguzi.
He gives generously to all.
Anapatia tu kwa kila mmoja.
May you receive from above.
Pokea tu kutoka mbinguni.
Let us be upstanding in the presence of God.
Tukasimame katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Fire, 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 fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. It's the day of Pentecost. Fire fall on me. It's the day of Pentecost. Fire fall on me. It's the day of Pentecost. Fire fall on me. It's the day of Pentecost.